Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi lijalali wajhik wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'i al-ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'a al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran daiman ila yawmiddin. Leo tumeingia mwezi 10 na tunaendelea na darasa letu la fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo katika darasa letu tukiendelea nalo kuhusu fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana fathi abwabi jinani wa ighlaqi babi nirani fi Ramadhani, maana ya kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhtalafa alulamau fi maana qawlihi sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala ramadhanu futihat abwabu janna wa ghuliqat abwabu jahannam. Wamekhtalifiana maulama rahmatullah alayhim katika maana ya neno lake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, naam, maana fati abwabi jinani wa ighlaqi babi niran.
Yenyewe tu.
Maana fathi abwabi jinani wa ighlaqi babi nirani fi Ramadhan, maana ya kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhtalafa ulama fi maana qawli sallallahu alaihi wasallam, wamekhtalifiana wanazuoni katika neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ramadhanu futihat abwabu aljanna wa ghuliqat abwabu jahannam, kwamba unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto wa Jahannam. Hal dhalika ala sabili alhaqiqati au ala sabili almajaz? Je, ni kwa njia kwamba ni hakika kweli milango inafunguliwa ya pepo na kweli milango ya moto inafungwa, au majazi tu basi manake kimaanawi kuna namna inataka tawili manake. Ala qaulain, kuna kauli mbili za ulama. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, anna dhalika ala sabili almajazi, kwa njia ya majazi. Vipi? Fahuwa isharatu ila kathrati thawabi wal afwi, kule kufunguliwa kwa milango ya pepo kwamba kumetumika majazi, thawabu katika mwezi wa Ramadhani zinakuwa ziko nyingi sana, na pia kusamehewa, msamaha wa Mwenyezi Mungu unakuwa mkubwa zaidi kuliko miezi mingine. Walmuradu bi fathi abwabil janna kathratu taati, maanake hii ni ishara, sema kathrati thawabu wal afwi, ishara kwamba kuna thawabu nyingi na msamaha mwingi. Walmuradu bi fathi abwabil janna, sasa makusudio ya kule kufunguliwa milango ya pepo ni kathratu taati fi shahri Ramadhan fa innaha musilatun ila jannati fakuniya biha an dhalika, yani makusudio ya kufunguliwa milango ya pepo ni kwamba taa zinakuwa ni nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwamba ndio sababu inayopelekea watu kwenda peponi, na ndio pakafumbiwa pakafanywa kinaya na kwamba milango ya pepo inafunguliwa, ndio fathu abwabi aljanna. Wa ghalqu abwabi nari, na kufungwa kwa mlango wa moto, ibaratun an sarfi alhimami anil maasi alailati bi ashabiha ila nari, na kufungwa milango ya moto Ni ibaratu, ni ibara, maana tafsiri au ni tamko, an sarfi lhimami, zopelekea mtu kuwacha himma, anil maasi, yani an sarfi inatokana na kusarifu himma, mtu kusarifu himma anil maasi, kuachana na maasi. Watu wakatumia himma za hali ya juu kuachana na maasi, alailati, maasi ambayo yenye kupelekea biashabiha, kuwapelekea wanaofanya maasi ila nari, kwenda motoni, naudhu billahi min dhalik. Watasfidi shayatini, na kufungwa kwa mashaitani. Ndiyo tafsiri hiyo ya ghalqu abwab an-nar. Ibaratun an ta'jizihim, na watasfidi shayatini, na kufungwa kwa mashaitani. Vipi kufungwa kwa mashaitani? Ibaratun an ta'jizihim anil ighwa'i wa tazyini shahawati, kwamba kushindwa kwao na kuemewa kwao na kupoteza watu na kupambia watu vipambo kwa ghuri, kufanya matamanio. Fayaqilu ahwauhum, na kuwa chache kule kupoteza kwao. Fayasiruna kalmusaffirina, inakuwa kama waliofungwa. Hii zote ni majazi. Hii maneno haya yapo katika Umdatul Qari na katika Fathul Bari, zote hizi ni sherehe za Sahih al-Bukhari. Falladhina qalu innaha ala sabili majaz, innahu ala sabili majazi, wale waliosema kwamba kufunguliwa milango ya pepo, kufungwa milango ya moto ni katika njia ya majazi. Yaquluna, wanasema inna abwab aljannati hiya daiman imma tuftahu au tughlaqu liiddati asbabin, wanasema hakika milango ya pepo daima ima inakuwa iko wazi au inakuwa inafungwa, lakini kwa sababu nyingi. Asbabu, sababu ambazo tahsulu hupatikana, wa amalu saliha, na amali zilikuwa nzuri, tufalu, hufanywa min baadhi salihin, kutokana na baadhi ya watu waliokuwa wema. Bisababiha, kwa sababu amali kama hizo, tuftahu laha abwabu jannati yawm alqiyama, itafunguliwa milango ya pepo siku ya Kiyama kwa sababu ya amali njema za baadhi ya watu waliokuwa wema. Wa fi baadhiha, na baadhi yake aidan, tuftahu, hufunguliwa laha, kwa hiyo milango ya pepo kwa hizo amali, abwabu jannati fi dunya, hufunguliwa peponi duniani. Yani kuna amali zitasababisha ifunguliwe milango ya pepo akhera, na kuna amali zinasababisha kufunguliwa milango ya pepo hapa pa duniani. Faidhan, kwa hiyo yakunu maana fathi abwabi janna, inakuwa maana ya kufunguliwa milango ya pepo, inama, hakika si lingine, huwa ala sabili almajazi, inakuwa kwa njia ya majazi kama hivyo zilivyoelezwa hizi ibara. Ay fathu abwabi rahma, kufunguliwa mlango wa rahma, wa fathu abwabi thawabi, na kufunguliwa milango ya thawabu, wa fathu abwabi almudhaafati lilujuri, na kufunguliwa mlango wa nyongeza kwa malipo, kama tulivyosikia nyuma kwamba milango nini, mathawabu zinakuwa nyingi sana, thawabu zinakuwa nyingi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sunna ya ndani ya Ramadhani huwa kama ni faradhi katika miezi mingine, na faradhi ya ndani ya Ramadhani huwa na daraja zaidi kuliko faradhi ya katika miezi mingine. Yakunu dhalika min awali lailatin min Ramadhan, na hii inakuwa ni mwanzoni mwa usiku wa mwanzo wa Ramadhani. Ukiingia tu mwezi ukiandama, usiku wa mwanzo kazi inaanza. Watastamiru hadhihi rahmatu, na zinaendelea rehma hizi, wa hadhihi tanzilatu, na hizi daraja hizi zinateremka za rehma na nini, ila nihayati shahri, mpaka mwisho wa mwezi. Qalu, wamesema wakadhalika vile vile, aidan wakadhalika hivyo hivyo, aidan vile vile, wakadhalika hivyo hivyo, aidan vile vile, ighlaqu abwabi nari fi alhadith, kufungwa milango ya moto katika hadithi. Fa inna abwaba nari, hakika milango ya moto, hakadha hivi hivi, taratan tuftahu wa tughlaqu taratan, wakati mwingine inafunguliwa, wakati mwingine nayo inafungwa milango ya moto kwa njia ya majazi. Wakad tuftahu ahyana biistiqbali baadhi dhalamati wa istiqbali ruhu fasida, wakati mwingine inafunguliwa milango ya moto kwa ajili ya kuzipokea roho za baadhi ya watu waliokuwa madhalimu. Katika Qur'ani utaona wale Firauni na watu wake wanasema annaru yuradhuna alaiha, wanaonyeshwa moto wao kila wakati, wanaona moto ule pale pale, ndio wanajua ndio mwisho wao wataingia. Kuna watu hawajafufuliwa, wamo ndani ya makaburi yao, lakini wanaonyeshwa moto ule pale pale, ndio sehemu yake, anaambiwa mtu utakwenda pale.
Naudhu billahi min dhalik. Firauni na watu wake pia iko aya ndani ya Qur'ani inazungumzia annaru yuradhuna alaiha. Naam. Basi wakati tuftahu ahyana liistiqbali baadhi dhalama, wakati mwingine moto unafunguliwa kwa sababu ya kuwapokea watu waliokuwa madhalimu, wastiqbali pia na kuwapokea ruhuhu alfasida, roho zilizokuwa za waharibifu, roho zilizokuwa ardhini zinafanya inakuwa iko wazi kwa ajili ya kupokea roho za watu waliokuwa mafisadi hapa ardhini. Fakam unasun dhalamatun yamutuna watastaqbiluhum jahannam watuftahu. Naam. Basi wakati mwingine huwa inafunguliwa milango ya moto hiyo kwa sababu kuwapokea watu walikuwa madhalimu na roho za watu walikuwa mafisadi. Anasema fakam unasun dhalamatun yamutuna watastaqbiluhum jahannam watuftahu abwabu wa ahyana tughlaq. Wangapi watu madhalimu wanakufa, moto wa jahannam ndio unawapokea wao, naudhu billahi min dhalik. Na watuftahu abwabuha, na ufunguliwa milango ya moto wa jahannam. Wa ahyana, na baadhi ya wakati, tughlaq, hufungwa. Walaysa hunaka dhabitun yuhaddidu alawqat allati tuftahu abwab an-nari tuftahu abwab an-nari au tughlaq. Dhabitun, hakuna hapo chenye kudhibiti, yuhaddidu alawqat allati tuftahu abwabu an-nari au tughlaq, kilichoweka hadi cha nyakati ambazo hufunguliwa milango ya moto au na kufungwa hiyo milango ya moto. Hakuna kitu kilichokuwa dhabiti kwamba wakati fulani inakuwa iko wazi, wakati fulani inafungwa au siku kadhaa. Sema hakuna hiyo, kwa njia ya majazi hiyo. Min awali, anasema fayakunu idhnu idhan, fayakunu idhan, kwa hivyo inakuwa maana kauli sallallahu alaihi wasallam, maana neno lake kuwa maana kauli sallallahu alaihi wasallam, maana neno lake Mtume sallam, anna fi Ramadhan tughlaqu abwabu an-nari min awwali lailatin min Ramadhan, inakuja kwa maana kwamba hakika katika Ramadhani hufungwa milango ya moto mwanzo wa usiku, usiku wa mwanzo ule wa Ramadhani. Huwa kinayati, kwa maana hii inakuwa maana yake ni kinaya, mafumbo, an taghallubi rahmati, na kushinda rehma. Okay, rehma inakuwa ni kubwa, ala alghadabi, juu ya ghadab. An taghlibu rahmatu ala alghadabi, kwamba kushinda hii rahma kushinda ghadhabu. Wa isharatu, pia ni ishara ila kathrati thawabi, kwamba thawabu zinakuwa ni nyingi, wal afwi, na msamaha, wa takfiri sayiati, na kufutwa makosa ya watu. Wa hadha qawlu baadhi ulama, na hii ndiyo kauli ya baadhi ya maulama rahmatullah alayhim. Hii ipo ndani ya Fathul Bari juzuu ya 4 ukurasa 114, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi. Alqawlu thani, kauli ya pili, anna dhalika ala dhahiri wa haqiqatihi, kwamba kufunguliwa mlango wa pepo, kufungwa milango ya moto. Qawlu thani, kauli ya pili, anna dhalika ala dhahirihi wa haqiqatihi, kwamba kufungwa kwa milango ya moto na kufunguliwa milango ya pepo ni kwa dhahiri yake kama ilivyo hadithi, wa hakikatihi, na hakika yake ndio vile vile. Wa huwa almutarajjih, nayo ndio yenye kutiliwa nguvu, au mutarajih yenye kujitilia nguvu wenyewe ile hadithi. Qalu, wamesema wa abwabu jannati mughlaqa tulul am, milango ya pepo hufungwa mwaka mzima. Ma tuftahu illa awwala lailati, haifunguliwi isipokuwa mwanzo wa usiku min Ramadhani, katika Ramadhani. Watabqa maftuhatun, na inabaki maftuhatan, hali ya kuwa iko wazi, fathan haqiqiyan, inabaki iko wazi, hali ya kuwa iko wazi haqiqia, ila akhiri laila, mpaka mwisho wa usiku, usiku wa mwisho wa Ramadhani. Wa abwaba nari, na kwamba milango ya moto maftuhatan, iko wazi, maftuhatun, iko wazi milango ya moto daiman, daima, tula al-am, mwaka mzima. Wala tughlaqu, wala haifungwi, illa awwala lailati min Ramadhana, isipokuwa mwanzo wa usiku katika mwezi mtukufu Ramadhani, ila nihayati shahri, mpaka kumalizika kwa mwezi. Watustantaju min hadha, na hutolewa natija, maanake kama faida inayopatikana kutokana na maelezo haya, anna liljannati abwaban, Wa anna linnari abwaban, kwamba pepo ina milango na moto na milango. Aina hadhihi alabwab, iko wapi milango hii? Wa aina mahalluha, mahali yake iko wapi, mahala pake? Fi ilmi llahi, ipo katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Pepo na moto na milango yao, milango ya vitu vilivyo iko wapi na mahala pake iko wapi? Ipo katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Wal mu'tamad, lakini kauli yenye kutegemewa, anna jannata fawqa samai sabia, pepo iko juu ya mbingu ya saba, wa tahta al-arshi, na iko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, arshu Rahman. Fal arshu, basi hii arshi, binisbati laha, kwa mnasaba, kunasibisha na hiyo mbingu hizo saba, hiyo mbingu hizo, mithlu saqfi ala dunya. Walmu'tamadu, kauli yenye kutegemewa, anna aljannata, hakika pepo, fawqa samai sabia, iko juu ya mbingu ya saba, wa tahta alarshi, na chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, pepo hiyo. Fal arshu, sasa naeleza arshi, binisbati laha, kwa mnasaba na hiyo pepo, mithlu saqfi ala dunya, mfano wa sakafu juu ya dunia. Pepo sakafu yake ya dunia, sakafu yake ya juu ni mbingu, basi na pepo sakafu yake ya juu ni arshi. Au mithlu samai dunya fawqa al-ardi, au mfano wa mbingu ya dunia iliyokuwa juu ya ardhi. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushio, a'udhu billahi minash shaitani rajim, khalidina fiha ma damatis samawati wal ard, hali ya kukaa milele hao waliojaliwa kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, muda zimedumu mbingu na ardhi. Ay ala ahli janna, juu ya watu wa peponi hao. Walmuradu bisama, na makusudio ya mbingu, samaul janna, samau ya pepo, samaa ya dunia kudumu kwake mwisho ndio hivyo. Siku ya kiyama ikifika zitaporomoka zote hizi, majabali yote yataporomoka chini, kila kitu vitakuwa viko tena. Sasa samaa hii ipi? Maadamati samawati wal ard, samaa hiyo ni hiyo ya peponi, sio hii. Maanake samaa nini? Maana samaa kitu kilichokuwa juu kinaitwa samaa, sio kama ni mbingu tu inaitwa samaa. Chochote kilichokalia juu inaitwa samaa, juu. Kwa hivyo aya ala ahli janna, wal muradu bisamai samaul janna wal ardu ardu janna, makusudio ya mbingu mbingu za peponi na ardhi ardhi ya peponi. Maneno haya yapo katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi na tafsiri ya Ibn Kathiri na tafsiri ya Dur al-Manthur ya Imam Suyuti, at-tafsiri bil Mathuri zao hawa rahmatullah alaihim, wote wamesema maelezo haya. Wal arsh, na hii arsh adhamu makhluq khalaqahu Allah, ndio kiumbe kikubwa mno katika alivyoumba Mwenyezi Mungu. Lianna jamia samawati sabi, kwa kuwa mbingu zote saba, wal ardhina sab', na ardhi saba, wal kursiya na kursi, kulluha, hivi vyote, binisbati lil arshi, kwa kunasibishwa na arshi, kadharatin fil haba, kama chembe tu katika vumbi Sahara pale, kama chembe moja vya mchanga. Mbingu zote saba, ardhi zote saba, pamoja na kursi, hivi vyote vikitaka kufananishwa na arshi ya Mwenyezi Mungu kama chembe ya mchanga iko kwenye haba, kwenye pala, kwenye vumbi. Ai annaha saghiratun jidda, mbingu, ardhi na kursi mbele ya arshi ni vitu vidogo sana. Fal arshu adhafu mudhaafa, arshi ni kitu chenye nyongeza kubwa zaidi ya zaidi, akili zetu haziwezi kusawiri. Qala ulama, ulama wamesema rahmatullah alaihim, anna al-ardha kullaha bibihariha wa anhariha wa jibaliha binisbati lisamai dunya, ardhi yote na bahari zake na mito yake na majabali yake, kwa kunasibishwa kwa hii mbingu iliyokuwa ya kwanza ya dunia, mithlu dharrati fil habai, mfano hii dharra, chembe moja tu katika kwenye vumbi, saghira, ni kitu kidogo sana. Mbingu iliyokuwa ya mwanzo hii iliyokuwa yamefunika ardhi hapa, hii ni kubwa sana kuliko ardhi na vitu vyake vyote vilivyopo chini.
Thumma samau dunya, kisha wingu wa dunia, lisamai thania, kwa mbingu ile ya pili ile. Kadhalika vile vile, la shay, si chochote. Yani mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili, mbingu ya kwanza inaingia ndani ya mbingu ya pili kama kitu kidogo tu, si chochote. Amesema Sheikh, la shay, hakuna kitu, huwezi kufananisha. Wa hakadha athalitha warabia walkhamisa wasadisa wasabia. Huyo ndo Mungu bwana. Na mbingu ya pili ukiipeleka kuifananisha na ya tatu, mambo ndo hayo hayo, si chochote, si lolote, ni kitu kidogo sana tu, nukta. Na ya tatu kwenda ya nne, na ya tano kwenda ya sita, na ya sita kwenda ya saba, hakadha. Thumma samawatu sab'u kulluha wal ardhuna binisbati, kisha mbingu zote saba na ardhi zote saba kwa kunasibisha lilkursi, kwa hiyo kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. Kursi yake imekunjukia mbingu na ardhi. Qur'ani inatuambia basi zote hizo, thumma samawati sabu kulluha wal ardhuna binisbati kursi la shay, hakuna kitu, ni kitu kidogo sana. Thumma samawati sab'u wal ardhun wal kursi binisbati al arsh, kisha mbingu zote saba, ardhi zote saba na hii kursi kwa kuifananisha na arsh, la shay, hakuna kitu, ni vitu kidogo sana. Thumma samawati sab'u wal ardhun, kisha mbingu saba na ardhi saba, wal kursi na kursi, wal arsh na arsh, binisbati lima huwa fi ilmi llahi la shay, kwa kunasibisha vyote katika vilikuwa katika ilmu ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu. Mwenyezi Mungu kuna vitu katutajia, kuna vitu hajatutajia. Sasa hapo vimechanganywa vyote ambavyo sisi tumetajiwa ndani ya Qur'ani, kuna arshi, kuna kursi, kuna sijui mbingu hizo, kuna ardhi, kuna ardhi. Hivi vyote vikichanganywa kwa mnasaba hivyo vilikuwa katika elimu ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu, ni kitu kidogo sana. Kuna mambo makubwa huko hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu katika elimu yake. Li'annahu madha ba'da al-arsh, anasema kwa kuwa nini baada ya arsh? Al-aqlu al-bashari yaqifu huna, akili ya binadamu inasita hapa sasa, inashangaa, inasimama hapa, haina kuwa kujua habari za mbele tena baada ya arsh. Lianna madha fawqa al-arsh, nini kipo juu ya arsh? In kunna, tukisema hawa, tukisema kwamba kuna hewa, fa ila aina yantahi, hewa hii inakomea wapi mwisho wake? Mambo makubwa ulama wanapekecha akili zao. Wa idha kunna, tukisema fi jurmin, kwamba kuna kitu sasa, hewa hatuioni, sasa kuna kitu. Hivi vyote vilivyotajwa ni vitu vya kuonekana. Ardhi inaonekana, mbingu inaonekana, arshi inaonekana, kursi inaonekana. Mafahamu? Mtume sallam kenda huko yote kaone. Sasa hii tukijalia sasa, baada ya arshi kuna hewa, hewa imekomea wapi? Na tukisema kwamba kuna kitu jirm, iko wapi kitu hicho? Anasema ikiwa ni jirm, famadha baada dhalika aljirm, basi kuna nini baada hiyo jirm, baada hiyo kitu kuna kitu gani? Fahuna taqifu luqulu, hapa zinasimama akili hayara, hali ya kutoshea, kuemewa, hazina ujanja kufahamu tena akili hapo. Fi hadha alalam, katika huo ulimwengu, wa fi khalqi llahi tabaraka taala, na katika kuumba kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa sadaqa Allahu taala alqail, na amesema kweli Mwenyezi Mungu atukushieo mwenye kusema, wama utitum min alilmi illa qalila, hamukupewa katika ilmu ila ni kitu kichache sana. Vurugu zote tunazoziona ulimwenguni ziwe za maulamaa ambao waulamaa wanaojua ilmu dini na ilmu ya dunia, wanajua ulamaa wamekusanya elimu zote mbili, na kuna hawa wasomi tu wa kidunia, elimu zao zote wote hawa mitume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu anasema ma utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu ila kitu kichache, qalilan. Tena imekuja kwa tanwini hii, tanwini ina maana chungu mzima hii, qalilan maana kitu kichache sana katika hiyo ilmu. Faljannatu kama qala Allahu fiha, basi pepo kama alivyosema Mwenyezi Mungu atukusheo, wa jannati arduha as-samawati wal ard, Pepo mapana yake ni mbingu na ardhi, mapana ya pepo. Kama tunavyojua kawaida, kitu kina mapana na marefu, kama hii iPad hapa, urefu na huu upana. Kwa hivyo upana ni mfupi, urefu ndio mrefu. Kipima vipimo vitakuonyesha urefu ni zaidi na upana itakuwa si zaidi. Basi Mwenyezi Mungu anasema jannati ardhuha samawati wal ard, pepo mapana yake sawa sawa na masafa ya mbinguni na ardhini, yote mbingu saba na ardhi saba. Yani ardhul jannati kasamawati wal ardi mujtamiat, mapana ya pepo kama mbingu na ardhi zilizokusanywa pamoja. Alaysa tulu wal ardhu yusawi masaha, anasema alaysa, hivi haikuwa urefu wal ardhi na mapana yusawi masaha, kwamba inalingana yani masaha kwa kipimo kile. Fayakunu maana dhalika, inakuwa maana hapo, maana yake anna samawati wal ardha, kwamba mbingu na ardhi lao busitat, lao zilitandikwa, wasarat sahifatan wahida, zikawa kama ni sahifa, kama ubao mmoja hivi. Kullu samawati wal ardhi, mbingu zote na ardhi. Hadhi almasaha, haya sehemu hii, sehemu ambayo iliyotandikwa hii ardhi na mbingu, allati tatakawanu min basti samawati saba, ambazo zitakuja kuwa kwa sababu ya kutandikwa mbingu saba, wakadhal ardhi, vile vile kutandikwa ardhi saba, tusawi ardha aljanna, linalingana na upana wa pepo. Ama tuluha, ama urefu wake, fala ya'lamuhu illa Allah, urefu wa pepo hakuna ajuae isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumefahamu pepo mapana yake ni kama zikutandikwa mbingu na ardhi zote zikakaa chini tambarare, ndiyo mapana ya pepo. Mapana marefu hakuna ajuae isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pepo ni kubwa sana, pepo ni kubwa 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 sana. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayuni jazaan bima kanu ya'malun. Aina taqau, wapi inatuka mambo haya? Hizi ardhi tutafikia hapa, tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Ila hadrati nabi sayyidina Maulana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram. Al-Fatiha. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.